E bwana, mambo vipi? Upo ndani ya Masesyo Online TV na najua ni buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzipigania afya zetu na anaendelea kutulinda. Nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah, tunajua wiki nzima hii ni ya Konde Boy Mjeshi, haipingiki. Inaeleweka kwamba Harmonize wiki hii anakinukisha na Mwananchi. Tunajua wananchi ni Yanga. Yanga saizi ni wiki yao. Wiki iliyopita ilikuwa ni Simba Day na hii ni wiki ya Yanga, ambapo Harmonize hataki papala za Diamond, hataki papala za Rayvanny, hataki kabisa Wasafi. Anachoelewa yeye ni nyimbo yake mpya, na nyimbo yake mpya ni among ya nyimbo ambazo zimetokea kupendwa sana na wanayanga. Japokuwa imefanywa chapu sana, watu hawakutegemea, lakini Harmonize amedhihirisha kwamba ni bora kiasi gani kwenye mziki, kwa sababu ilikuwa ni show ya Diamond Jumamosi, tukaja kushuhudia kesho yake Jumapili, Jumatatu mtu kaachia ngoma. Unashangaa Harmonize kuwa ni mbunifu wa chapu na ana mashairi ya chapu. Ndio maana kwenye posti yake moja nishaipitia, alishaiandika kwamba hakuna mtu ambaye anaweza saundi yake kwa sasa. Ni kwamba Harmonize wanamuelewa hata Wasafi, saundi yake ni kali na ana saundi ambayo yani hata Diamond Platnumz huaga anaumiza kichwa. Na vitu vingi ambavyo Harmonize saizi anafanya ni kutrendi na anafanya Tanzania imjue sana, kwa sababu Harmonize mashabiki wake ni mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa anawavuta mashabiki wa Diamond Platnumz kuwaaminisha kwamba naye anaweza kama kaka yake Diamond Platnumz. Na tumeona saizi fans wengi walianza kumchukia sana Harmonize mwanzoni, lakini kwa sasa upepo uliopo baba tumeona wenyewe bwana, Harmonize kabeba fans wengi saizi, Yanga wengi wamehamia kwa Harmonize. Diamond mwenyewe hichi kitu alikiongelea kusema kwamba jamani, mashabiki wa Simba msifikirie kwamba nilivyoenda kuperform kwenye tamasha la Simba mimi ni Simba. Na perform kwa sababu ni biashara, nalipwa, nimelipwa hela nyingi na Mo Dewji. Na kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichukia ni kumwona Diamond Platnumz anapanda kwenye stage ya Simba, na ndo maana kesho yake ikatokea oya Konde basi apande kwenye jukwaa la Yanga tarehe 30, na Konde atapanda afanye makosa. Amesema anataka afanye show ambayo haijawahi fanyika Bongo nzima, na tunajua balaa la Konde Boy, yani akitoka Diamond Platnumz Konde Boy, tumeona hata mjini YouTube kule kati Diamond Platnumz ndo kashika kilele, afu anafuata Harmonize, afu atambandua sasa hivi pale. Unajua mambo ya trending ni kubandika bandua. Sasa nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu pia na kutupisha comment yako.